Ndugu zangu, jana kanisa liliadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Paulo Mtume. Paulo yule ambaye tulisikia habari zake katika mateso na kifo cha Mtakatifu Stefano. Paulo huyu anajieleza mwenyewe, anatujulisha yeye alikuwa nani. Anajitambua kama Myahudi kwa kuzaliwa kwake, na kama Myahudi mkereketwa kwa malezi yake, na kwamba alilelewa na rabi au mwalimu maarufu Gamalieli. Kwa msingi huo, Paulo alipetetea sana imani yake, akaamini kwamba ndio mwisho wa ufunuo. Ndio maana tunasoma kwamba akiwa safarini kuelekea Dameski kuwatia adabu watu wa njia. Hao watu wa njia maana yake ni Wakristu, ni wale ambao waliwadhani kwamba wamekengeuka, ni wazushi. Manake Paulo angekuwa zama hizi na ninyi angewashughulikia, maana angeona kwamba mmepoteza njia, mmepoteza msimamo, mmepoteza mwelekeo. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anatenda kazi kwa namna ambazo zinatustaajabisha. Ndio maana aliweza kumchukua yule aliyekuwa Myahudi mkereketwa, akamgeuza akawa mtume wa mstari wa mbele kabisa miongoni mwa mitume wote. Na alimgeuzaje? Alimgeuza kwa kumfanya akutane na Yesu. Sasa niwadokezee kwamba kukutana na Yesu ni chimbuko la uongofu. Nawe unayenisikiliza, ukikutana na Yesu unapaswa uwe kiumbe mpya, kiumbe kipya kabisa. Lakini tusipoteze muda. Wangapi kati yenu mlishawahi kukutana na Yesu? Wachache tu. Haya, nigeuze swali. Wangapi mlishabatizwa? Kwani kwenye ubatizo wako ulikutana na nani? Kwa kuwa umebatizwa, wewe umeshakutana na Yesu. Lakini pia unapolisoma neno la Mungu au kulisikiliza neno la Mungu, unakutana na Yesu. Unapopokea sakramenti yoyote ile, ukiwa katika hali ya neema, unakutana na Yesu. Paulo alipata fursa ya upendeleo ya kukutana na Yesu ambaye ameanza kama vile kumlalamikia. Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Na akamuuliza, unani wewe Bwana? Na Yesu akamjibu, mimi ni Yesu unayenitesa. Hilo mliweke vizuri akilini mwenu. Yeyote anayemtesa Mkristu anamtesa Yesu. Na ziko namna mbalimbali za kutesa. Mzipime tu alafu muone jinsi ya kuzikabili. Yesu amemwambia Sauli, mimi ni Yesu unayenitesa. Ameachia tu kusema unanitesa katika ndugu zangu, unanitesa katika dada zangu, unanitesa katika watoto, unanitesa katika watu wa Mungu. Na baada ya kuambiwa hilo, akasema, Bwana, nifanye nini? Akaambiwa, utaenda Damascus na kule utakutana na mtu atakwambia la kufanya. Na alipoenda Damascus, kule akakutana na mtu anayeitwa Enea. Enea akamtangazia habari njema, Enea akambatiza. Kwa hiyo mambo mawili yalimbadilisha Sauli: kukutana na Kristu na ubatizo. Na kwa njia ya hayo mawili alianza safari ya ufuasi, akawa kiumbe mpya. Nawe ambaye naamini umeshakutana na Yesu, uwe kiumbe mpya. Huyu aliyekuwa kiumbe mpya amefanya kazi kuliko mitume wote ya kuihubiri Injili na kupata wafuasi wengi. Kwa kweli unaweza kusema ni mtume bingwa. Na katika utume wake amepata wanafunzi wengi wazuri. Na leo tunaadhimisha wawili kati ya wanafunzi wake, Timoteo na Tito. Hawa walikuwa maaskofu. Timoteo alikuwa askofu wa Efeso. Kwenye Biblia mnasoma barua ya Paulo mtume kwa Waefeso, eti? Hapo ndipo alipomsimika Timoteo kuwa askofu. Akamwagiza mambo ya kufanya ili kulilinda na kulistawisha taifa la Mungu. Wa pili tunayemwadhimisha leo ni Tito. Tito naye alikuwa mfuasi na mfanyakazi mwenza wa Paulo. Paulo alimsimika kuwa askofu katika kisiwa cha Kreta. Hiki kisiwa cha Kreta kiko katika bahari ya Mediterranean, karibu na Ugiriki na Uturuki. Huko ni maeneo ambapo kanisa lilishamiri sana. Ina maana kwamba hawa wafuasi wa Paulo walielewa vizuri utume wao na wakautekeleza bila kujibakiza. Leo pamoja na kuwaadhimisha maaskofu hao Timoteo na Paulo na Tito, kwanza kama kuna wanaoitwa kwa majina hayo hapa, niwatakie heri ya sikukuu. Hebu nani anaitwa Timoteo? Hakuna hata wadawa. Nani anaitwa Tito? Hata wadawa. Basi bwana, mkipata watoto wenu muwape majina mazuri, msiwape majina kama ya Bill Gates, sijui ya ajabu ajabu tu.
Wapeni majina ya watakatifu wazito kama wakina Tito na Timoteo, kusudi wawe na mifano inayowavuta na kuelekeza kwenye utakatifu. Tunapowaadhimisha hawa wawili leo, tunamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa zawadi ya kituo hiki cha Mount Horeb. Jamii yetu ya Kitanzania ina uhitaji mkubwa wa kituo kama hiki, kwa sababu wako watu ambao wamejeruhika kwa namna mbalimbali, wanahitaji msaada, wanahitaji tiba, wanahitaji faraja, wanahitaji kutiwa moyo na kupewa tena matumaini. Na hiki kituo ni mahali pa kupata tena matumaini. Napenda kumshukuru sana Sister Ann Mariol na Padre Dennis Kakinda ambao walipata wazo la kuanzisha kituo hiki. Kimehudumia watu mbalimbali na kinaendelea kuwahudumia. Tunamwomba Mungu aendelee kuwabariki na kufanikisha juhudi yao ya upendo kwa jirani zao. Naamini kujitokeza kwenu kwa wingi katika adhimisho hili la shukrani ni kauli nzito kwamba mnathamini kinachofanyika hapa, mnaunga mkono kinachofanyika hapa, na pia mko tayari kushikamana nao katika utume huo mzito na mtakatifu. Mwenyezi Mungu awabariki wote watakaoungana na ndugu zetu hao katika huduma inayotolewa hapa. Katika somo letu la kwanza leo tumesikia habari za Daudi. Daudi mfalme. Lakini kabla ya kuwa mfalme alinyanyasika. Sauli alitafuta kumwangamiza. Kwa hiyo akawa anakimbia kimbia. Na tunaambiwa kwamba Sauli alikuwa na mtoto wake aliyeitwa Jonathan. Sasa Jonathan alikuwa rafiki wa Daudi. Na Sauli alipomwambia Jonathan, nina mpango wa kumuua Daudi, yeye alienda akamwambia, ukae chonjo, baba yangu anataka kutendea kitu kibaya, kwa hiyo ujifiche, nami nitakupa habari kama akibadili mawazo. Hilo ni tunda la roho njema. Wewe unayenisikiliza, una roho ya namna gani? Una roho kama ya Jonathan au kama roho ya Sauli? Kimya. Kikubwa ni kwamba Mungu amekuita uwe na roho kama ya Jonathan. Sauli na mwanaye walienda vitani. Huko wakapatwa masaibu, wakauawa vitani. Na Daudi akapelekewa habari kwamba mfalme ameuawa na rafiki yako ameuawa pia. Akawalilia.
Hapo Daudi anaonyesha kwanza moyo mkuu, moyo wa kusamehe, moyo wa huruma. Amemlilia yule aliyekuwa hasimu wake Sauli. Hata wewe kamwe usifurahie masahibu ya maadui zako. Wapende maadui zako, waombee mema, waombee neema. Na Daudi pia amemlilia rafiki yake, akitambua thamani ya urafiki uliokuwa kati yao. Na walikeni wote tuthamini urafiki mtakatifu, kwa sababu ni zawadi ya Mungu. Tupalilie urafiki mtakatifu kwa sababu ni zawadi ya Mungu. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu akiwa anafanya kazi yake. Yesu anayefundisha, Yesu anayeponya, Yesu anayeganga, Yesu anayewakarabati watu na kuwajalia matumaini mapya. Hiyo kazi ya Yesu ni kazi takatifu. Na mtu yeyote anapofanya kazi takatifu, tukiwa watu wa Mungu, ni lazima tuseme kazi hii ni takatifu. Mathalan, mtu akija hapa Mount Horeb akasema kazi inayofanywa hapa ni kazi ya shetani, sijui mtamshangaa au mtamshangilia? Mtamshangaa eh? Na muendelee kuwashangaa watu wa namna hiyo, kwa sababu ni kama vile wanakerwa na kazi ya Mungu. Na Yesu alipofanya kazi yake, wakamwambia kwamba ana pepo. Yesu mwenyewe amewaambia kwa kauli hiyo wamekufuru. Unaposhindwa kutambua utendaji wa Roho Mtakatifu, unakufuru. Na waombeni jamaa zangu, msipende kukufuru kufuru. Pendeni kuwa wa kweli, pendeni kuwa waadilifu, pendeni kuwa watu wa haki, upendo na huruma. Na neema ya Mungu idumu nanyi siku zote.